Marekani tunaongea hata kama hatuna cha kuwatendea, lakini tunajua, mkijua kuwa tunajua kwamba nyinyi ndio mnazingua, huenda mkachukua hatua. Marekani, Marekani, una nini? Marekani, Marekani, nakuita kwa heshima, we ni mkubwa ulimwenguni, basi kuna ulazima ukibadili mambo fulani. Acha utemi wa kizamani, kudili na mambo ndani ya nchi nyingine duniani kwa sasa haiwezekani. Marekani, unajua nini nachotaka kusema? Hata kwako sio kigeni, binadamu akikaa kimya mawe yatasema mlimani. Hakuna siri ulimwenguni kama unavyofikiri wewe, NATO na UN. Marekani, kwenye nchi za wenzako natafuta kitu gani? Woni hiyo tabia yako kama inavuruga amani, unavyofuata kwa wenzako mbona umeviacha nyumbani? Marekani una madini, una gesi na mafuta, kwa watu unataka nini kama sio kutafuta uchonganishi tu jamani? Marekani, basi kama unapenda vya watu nenda kwa amani, nenda keti nao chini, waeleze unataka nini, we mafuta au madini, kafanye nao tathmini na mkataba uwe makini utakaojali watu wa chini, na pindi mkicha yapata mgawane 50-50, sio kwa vile umetafuta basi wewe upate 90, wenyewe wape kithumni. Ndo chanzo cha umasikini ambao nao ndo chanzo cha vita nyingi duniani. Marekani, mpaka lini utacha kuchonganisha ndugu kwa ndugu wachukiane? Utacha kusababisha vurugu watu wapigane? Tangu mwanzo wa hii karne umefanya watu wagombane, kaba Russia na Ukraine, tuliona nchi nyingine. Ukweli mchungu tuelezane. Marekani sio polisi wa dunia, selewi una shida gani kila kesi kuingilia? Nikueleze tu kiundani, kama Urusi ukivamia usidhani yupo alone, wengine wataingilia, itakuwa vita ya nyuklia na huenda ukawa ndo chanzo cha vita kuu ya dunia.
Bila Marekani ningekuwa na amani.
Marekani.
Bila Marekani ningekuwa peponi. Bila Marekani ningekuwa na amani. Bila Marekani ningekuwa peponi. Bila Marekani, imani Marekani.
Kusingekuwa na ugaidi duniani, kusingekuwa na uasi duniani, kusingekuwa na vita Afghanistan, hata Somalia ingetulia.
Bila Marekani, nini Marekani?
Tazama Libya, mpaka leo hakuna jipya tangu walipovamia na dunia ikishuhudia. Mwanzo walituambia wanakwenda kuikomboa, kujenga demokrasia, lakini wakaibomoa. Hakuna lowakosoa, nchi zote ziliona poa. Hao UN na EU ndo hata wakukohoa wanaboa. Walimua Gaddafi wakitamba ni dikteta, kumbe ulikuwa ni ulafi wa kwenda kuiba mafuta, na ndicho kilichofuata. Walibya bado wanajuta, kuna jipya zaidi ya vita na wizi mkubwa wa mafuta. Twende tazama Iraki ya Saddam na Iraki ya malofa yaliyowekwa na Marekani, ipi inanuka damu? Mbona Umoja wa Mataifa wa kubweka na kulani? Au tuseme hawayaoni kama wanavyoyaona ya Russia na wa Ukraine? Yani kweli hawayaoni machafuko ya Kongo, ya Syria na ya Sudani? Tukifanya uhakiki yameshaua mamilioni, na tukifanya utafiti yana mkono wa Marekani. Nayo UN hawaoni, wanafadhili waasi kusudi uanzishe vita, kisha waibe almasi, gesi, goldi na mafuta. Wenyewe wanaita godi, ila so godi yule wa Bwana Yesu Myahudi, wala so godi yule wa Bwana Mtume Muhammad. Yule sote tunamjua, miaka nenda miaka rudi. Wao wakisema godi wanamaanisha gold, gas, oil, diamond. In God we trust. Amkeni wazungu, wazungukeni, nasikia eh?
Bila Marekani ningekuwa na amani.
Imba fami, imba fami, sema fami, sema mama.
Bila Marekani ningekuwa peponi. Bila Marekani ningekuwa na amani. Bila Marekani ningekuwa peponi. Bila Marekani, imani Marekani.
Kongo ingetawalika, Afrika ingetajirika, hakuna mtu angelia, dunia nzima ingefurahia.
Bila Marekani, nini Marekani?
Ya ukweli unabaki kuwa ukweli tu, hakuna wa kuupinga. Aliniambia ndugu yangu Aishi Hilali, mbunge wa Sumbawanga, tukiwa Ulanzi Kibaha kwa Gablama Muhenga, mimi na ndugu yangu Ibra Nyange Mbavu mwenye ndonga. Mpaka Dodoma kwa Alberto wa Pub Alberto Dodoma. Na Pure Record, Dizi Mchizi, Moro ndio home sweet home. Na Kinde Makengere, gitaa baba lao. Imeisha hiyo. African Teacher, hoi.